Karibu sana shemeji yangu, yani jisikie kama huko nyumbani.
Asante sana shemeji, nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Karibu mwa kipenzi changu, jisikie uko nyumbani. Maisha Dar es Salaam ndio hivyo yalivyo, unalala leo, kesho mambo mengine yanaendelea. Alafu baby, naomba kabisa ongea na huyo ndugu yako, ana michezo sana, tutakuja kuonana wabaya.
Wanavi? Oh, unamwona mgeni huyu? Ndugu yangu, punguza hisia. Yaani hizo hisia zako punguza. Huyu mgeni ndugu yangu, ukija kumgusa, haki ya Mungu nakuapia, sisi tunakutimua kwenye nyumba.
Bro, unaona hivyo unavyomheshimu shemeji? Anatoka hapo na kanga moja anaenda kupiga gaga hapo nje. Shanga zinaonekana hivi. Lakini mimi sijawahi kuziona hizo shanga. Umeona? Kwa hiyo namheshimu na wewe mgeni nitamheshimu, hamna hata shida. Uamile. Tili twende.
A few moments later.
Wanavi?
Oe.
Wapoda nini sasa?
Ah, bro, na fungus hivi, kwa hiyo inanisumbua sana, kwa hiyo nakuwa nimeiacha tu hapo.
Tomorrow.
He, asante Mungu. Yaani navyo hajamshika huyo dada. Hey, ni kweli. Baby, baby, Navi hajamgusa, nakwambia hajamgusa.
Hajamgusa?
Tuba babake.
Ndio kwa babake. Safi kama hajamgusa. Hivi ndio inavyotakiwa. Akija mgeni wa kike dogo sasa kakua, ana tena tabia za kishenzi. Safi, mimi nimependa hii.
Mume wangu sio hivyo.
Nini kwani? Nini? Sasa mwa kaka nigusa mimi tena.
Hivyo unafikiri mimi nashindwa kuishi maisha yangu bila wewe? Au mimi unanichukuliaje unavyokaa hapa na kufuga? Unafikiri mimi siwezi kupata mwanaume mwingine?
Oa bleach. Yaani katika siku umenionyesha dharau ndio leo. Alafu mimi nakwambia mimi nilikuwa nakutunza. Hizo nchi 32 zako sijui chumba unalipa 3500, mimi sijali. Na mademu kibao wa Facebook ambao wananitaka mimi. Alafu sikia wewe uendani na mimi. Wewe unavyojiona unaendana na mimi.
Kwa hiyo ulichokuwa unang'ang'ania hapa nini? Una hela ya kula, huwezi kulipa chochote, unakaa kwenye nyumba za watu. Mwanaume gani wewe? Hebu toka hapa.
Acha tu, alafu wewe huwezi bila mimi. Yaani wewe unanipenda ndio maana ulikuwa unanihudumia hapa mchele, mabwana zako wanakuonga wananipa mimi hela. Wewe mshamba nini wewe?
Sasa sikia nikwambie, mimi siwezi kuishi bila wewe. Labda yule mlinzi pale chini limdondokee tofali kutoka kwa Mungu, mimi ndo nikurudie wewe.
Si unaona dalili za kushindwa mshamba.
Ndio mara ya mwisho nakufukuza. Yaani unatoka urudi hapa.
Utajua mwenyewe mimi siwezi na ukiona mimi nimekanyaga hapa, labda mimi sio mimi. Yaani mwanangu Chenjeu nakuomba mwanangu nihifadhi hata wiki, yule demu mimi kanitimua afu nimemletea dharau. Na mimi nimeletea dharau kwa sababu wewe ndio mwanangu wa milele. Bila wewe mimi sitoboi hapo, mimi nitalala tu mzee.
Da.
Poa mambo.
Oh, si unaona mwanangu niko na shemeji yako leo. Sasa wewe mwanangu angalia.
Nimeona.
Rudi tu kule kule mwanangu ulikotoka.
Sawa bro.
Okay.
Yaani hata chini mnakitupa hadi chini.
Mzee, si tunaanziaga sebuleni mpaka chumbani.
Wabile
Labda yule mlinzi pale chini limdondokee tofali kutoka kwa Mungu, mimi ndo nikurudie wewe.
Mama make leo kazi ipo, kazi ipo leo.
mamtu ni ugonjwa wangu ukinyonya shingo tu. Turudiane.
Wewe tena?
Mimi tena wewe ulisema sijui kurudiana na mimi mpaka sijui mlinzi limdondokee jiwe kutoka kwa Mungu tayari huko. Angalia kule. Ashakufa wewe. Yaani wewe inabidi mimi na turudiane, ashakufa. Twende mama mtu. Mimi ni kuishi bila mimi siwezi. Twende, weka mabegi, weka mabegi.
Bwana ndugu yangu Navye, ndugu yangu mimi nilikuwa na shida na shilingi 40,000 kakangu. Mimi mamangu anaumwa, lakini nikipata hata 20,000 kutoka kwako, mimi kakangu nitashukuru.
Inshallah. Siku nikipata huyo nitakupa.
Eh?
Inshallah. Tumuombe aliye juu.
Shukrani.
Ah, mwanangu Navi. Oya milewa mwanangu, nimefurahi sana kukuona mwanangu. Oya vipi sasa mwanangu kuhusu ile pale 20,000?
20,000. Nilikwambia inshallah bro, Mungu akibariki tumuombe aliye juu. Yaani kuhusu hela kukupa mimi, inshallah, inshallah. Ana matatizo mama yake, sijui anaumwa kifaduro. Emsikie sasa. Ile pesa ya kusuka nitakupatia ndo hii hapa mama.
Oya Navi, nifosefosie basi.
Ah bro, si nimekuambia inshallah bro, uelewi mtu anapokuambia inshallah bro. Inshallah nikipata nitakupa bigi.
Shemeje, nigee basi hata 10,000 basi, nayo baki na 10,000.
Shemeji, inshallah baba mtu akipata atakupa, sawa?
Inshallah.
Inshallah twende mama. He? Usimsosi huyu mzee. Da! Wamile. Tuko genge. Mbona kaa uko sawa? Oya vipi bibi mkubwa alipona? Ah, mwanangu unakula vizuri. Mimi nilijua tu Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani lazima akupe na zaidi jinsi ya kuutatua. Mimi nilikwambia atakupa chochote. 20,000 mimi niliiona. Mimi nilijua tu wewe hauna matatizo. Hamna maji hakuna. Bro, vipi si uniache nile?
Inshallah siku nikipata nitakupa kaka.
Mwanangu inshallah mwanangu wakati ukipata mwanangu msosi si mwanangu inshallah gani bro? No mwanangu mimi nilikuwa tunakwambia vile mimi nilikuwa sielewi bro.
Agize Kisinia Restaurant, agize Kisinia Restaurant ndugu yangu. Inshallah.
Sasa
Inshallah.
okay, inshallah. Eh?
Unajua mimi Hadija alinitesa sana mwanangu, aliniumiza.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
Mwanangu mahusiano mimi tena basi. Yaani ukisikia kabisa mimi nakuja naenda kukaa kwenye moyo wa mtu, mtu namweka kwenye moyo wangu. Ni mahusiano basi mzee wangu. Kwa hiyo kweli.
Sasa pole, mimi Hadija alinitesa sana, sikutegemea.
Yeye anataka mimi nikonde. Ndio yani lile lengo lake mimi nikonde, lakini kwa uwezo wa Mungu mimi siwezi kuka. Kula mwanangu kula.
Nakula kaka, nakula, siwezi kuteswa hivi.
Mimi mahusiano tena. Mimi huyu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Tuondoke tule chakula cha kisinia kaka, tule.
Japokuwa kaniacha lakini sio mzuri kama hiki chakula cha kisinia bro.
Ameniacha, ameniacha.
Sema mwanangu, mbona kama appetite chakula unayo? Unajua nikaanza nikawa nalia lakini mwanangu wewe muongo. Mimi najifanya kusupport tumeacha, kumbe mwanangu unakula uliwa ni.
Mbona nalia? Nalia mbona nimesikia Mungu nalia.
Mtu akiachwa inabidi uwe na huzuni.
Sasa ndio huzuni nilokuwa nao.
Wewe huzuni una mega vipi? Bonge la matonge. Endelea kuwe muune. Wewe jao.
Oya Navi. Oya shemeji yako.
Shem, mambo.
Poa mambo.
Mama make leo leo kazi ipo.
Hivi unajua mimi nimetoka mbali kwa ajili yako. Nimeacha shughuli zangu na isitoshe hadi nauli yangu nimetumia mimi. Uliniambia huna hata nauli ya kunitumia, lakini nimetoa pesa yangu ili nije kwako.
Nisikize mamangu nikwambie. Labda zile chips ambazo mimi ninazokula ndo zinanifanya nisipige show, lakini haki ya Mungu nakwambia mimi sasa hivi napiga show. Nipe mara ya pili wallahi tena.
Sawa, endelea.
Chenjeu. Shida nini bro?
Mwambie, mwambie.
Shem, what happened?
Shemeji, nadhani hata wewe ni shahidi. Tumeingia ndani hata sekunde 3 hazijapita, lakini ona alichofanya.
Sikia. Usiondoke. Huyu mwanangu sikazingua. Mimi namwambia kila siku mwana ana kitambi.
Wewe pisi mzuri mwanangu kabisa utaka kuiacha shem. Mimi ni Makonde wa Chitooli kabisa. Harmonize mimi anajua nyumba yetu ile mimi hapa. Kwa hiyo kama huyu mwana kazingua, nipe mimi uone. Na yani nikikupa hivi mimi nakupa tu, it is over, nakuwa kama nakujalia tu kwa sababu ukiangalia umetumia nauli yako. Nipe na sitaki unisifie kwa sababu umekula hivi. Hivi. Utaenjoy. Mimi sio mla chips bro.
Una uhakika shughuli unaiweza?
We nipe bro, mimi sijisifii sana, nataka nitetee nauli yako. Bro, so unatia virangi vipi? Ngoja uone.
A few moments later.
Sasa nini?
Yaani kumbe wote wale wale. Makonde gani wewe? Au makonde wa kuchaji? Wanaume watabaki.
Nini? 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 Nini?
Wewe mambo.
Poa mambo.
Wewe unajua wewe demu kama kachanjia hivi ujue.
Kachanjia.
Ila mwanangu unajua tungizidisha. Wewe si umepiga vile sijui de sekunde 3. Mimi ningekuwa mwenzangu ungekuwa unajua ingekuwa 10.
Watu ungepiga nyingi sana, sema ndo mmoja mmoja. Kwa hiyo
wewe unajua PS?
Najua.
Ungecheza tu PS chukua padi. Sio ndio ushajua kwamba
chukua.
Okay, sawa.
Mashompizo.
Mashompizo.
Inakuwaje? Hivi kitu mashompizo.
Oh, inakuwaje mbona sielewi?
Utaelewa. Sikiliza sasa mashompizo. Ili mambo asiwe mengi ujue gari yenyewe mafuta haina. Force kwanza ya mazingira.
Mimi natoa hela mbona?
Sawa, toa
madusu. Basi mwanetu. Mashompizo.
Huwa hajalogwa.
Ila sasa. Nicole.
Diwa weka.
Kumekucha, kumekucha.
干嘛穿那么厚？今天那么热。
Leo.
热吗？热不热？
Oh, inakuwaje hii?
Ongea naye hiyo kitu.
要不要喝点饮料？
Nimetoka chuo nikaingia form 6.
Angalau tutemee mate tu.
Wewe unadanganya, wewe unadanganya.
Huyu atameza ulimi huyu.
Huyu ni nani huyu?
Hatujua abiria. Kama wewe tu huyo.
Zindagi meri jaunga. Zindagi meri jaunga. Zindagi meri jaunga. Zindagi hata
Calm down.
Calm down. Calm down ndio nini?
Wewe malizana naye.
Naomba jamaa nishushe.
Eh?
Tafuta sehemu nishushe.
Tukushushe?
Eh, sehemu yote naomba.
Mshushe, mshushe. Muda utoshi.
Popote tafuta nishushe. Hapo hapo jamani.
Shuka.
Sina cha kuongea. Eh, simamishe.
你要走啦？
Goodbye.
Okay.
Hey.
Nipeni changu. Nataka kukumbuka.
Nicole. Sasa umesema subiri kwanza.
No. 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 Nipeni changu.
Mpe 5,000 basi. Au pia kuna 1,000 basi.
But not fair, Nicole.
Asante.
Nani anapikaga chakula kigumu kama hiki? Ni chakula kama sijui unakula nini? Wewe utakuwa wewe.
Ah, bwana mkulima mimi tena. Na vipi?
Kama kawa.
Aujourd'hui aussi. Mpaka mmenuna. Mpaka mmekuwa.
Hey.
Karibu uone.
Kwa mwanangu Hamisi umeweka alamu kwamba si tukila hapo unakuona pajua au? Kwa mwanangu kila siku hujaja kwa siku ya matatizo uje kufika hapa unakujaga siku tu ambazo hapa panalika mwanangu. Kwa mwanangu uje nina familia. Oh, umekuja nini? Umekuja kula upiga story?
Story.
Umekuja kupiga story fresh kapa. Leo ndio nataka nikuonyeshe watu wa Makongo sisi tuna roho mbaya vipi? Hapa ugusi mwanangu ili sembe hapo 2026 babu. We vipi? Mimi sio 26. Ugusi hapa. Kuleni hapa.
Toka tu. Mwanzo ninashobokea watu wa kutoka.
Hii 2026 kazi.
A few moments later.
Kama
Ngoja mimi ndio ugali. Weka.
Sina mdau, sina wa kukaa
Wewe mwache bana naye.
kumdistabu
Ungaushe maji ya.
Usijali.
Tukufute mkono.
Basi sijali. Sasa ndugu zangu, ili tuweze kula sasa, tunatakiwa sasa tufumbe macho hata kidogo kadua ili tuendelee kula.
Na hichi chakula nilivyokiona, mimi naomba dua nifanye mimi tu.
Haya sawa, naomba basi tufumbeni macho.
Wewe Mwenyezi Mungu uliyepo juu, umeniletea mtu muhimu sana kwenye maisha yangu ambao rafiki yangu nimeanza kuwasona naye hapa mpaka kule. Wewe ndio rafiki yangu Mwenyezi Mungu nakushukuru sana. Naomba hichi chakula tukile vizuri, yani hapa tukikula kabisa tujihisi kama tuko nyumbani, hata salamu alaykum wa salam. Da. Mimi nilijua ndo wanangu sema fresh. Jamaa kaondoka na kisinia. Kafanya
Yaani labda mimi sio mimi, yani hata kama ungekuwa wewe usingekubali wale. Yaani mimi agiza chakula Kisinia Restaurant pale Mlimani City na wamenifanyia delivery kuniletea msosi hapa, wale wameninyima mimi ugali. Sawa tu. Mimi najua napitia shida nyingi, lakini sio kwa shida hii. Kisinia Restaurant, asante.
Kwenye shughuli baadaye nipendeze na kwenye shughuli.
Utafikiri unanilipa. Unampa kitu gani? Hebu tulia basi.
Odi.
Karibu.
Salamu alaykum, salamu alaykum jamani.
Wa alaikum salaam.
Bwana sisi mimi naitwa Sheikh Hamisi na huyu ndugu yangu anaitwa Sheikh Ramadhani. Tunatokea hapo msikitini, sisi tunawafundisha wale watoto madrasa. Sasa wale watoto kuna mchango pale inabidi wapate, maana wanakuja tu madrasa, msikitini hawaendi. Kwa hiyo tumepita kila nyumba, mtu tunaokutana naye, uwe Muislamu uwe Mkristo, uwe na 20,000 30,000, kidogo hicho ambacho upo nacho sisi tutalizika nacho.
Sawa, tutaaminije kama nyie ndio mashehe? Maana sasa hivi matapeli mmekuwa wengi.
Mbona si mashehe sisi?
Sawa, huyu juzi alichukuliwa akaenda kumzika mtu, amesomesha kabisa.
Nimemsomea mtu mimi dua, Mungu shahidi, nimemsomea mtu dua.
Huyu kamsomea mtu dua hadi kuna watu wakamtunuku naye azikwe. Si huyu hapa, ila ndio mimi nikamsaidia tu.
Basi tufanye hivi. Tusomeni basi alhamdu.
Unasoma ila soma mimi.
Twende tuwote. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Basi
No, yani inabidi tumalizie kwa sababu mimi nataka au sisi tunataka tuwakomeshe au uwezi, kwa sababu kama hivyo unakuja utatuchangia laki, 200,000, ila siku nyingine unakuwa una moyo ambao utakuwa unapenda, kwa sababu watu matapeli wengi. No, ungetuacha tusome hata Yasini.
Tunaona aibu tena mashehe kuwasomesha dua.
Usijali, tumewasamea, hata Mwenyezi Mungu awasamee. Toeni tu kikubwa.
Alafu ni 500 tu hapa. Sasa mimi nitawapa.
Ya.
Mbona mashehe mnakuwa
Basi.
Wabile.
Aya, mkajenge huo msikiti.
Sawa, lazima ujenge.
A few moments later.
My Lord.
Shogangu, wale sio walikuja kuomba hela mchango wale. Ya madrasa.
I wonder.
Tunywe tusiwe.
Au sio neti? Kwa hiyo siku mia tuna muda kulia kisinia hapa. Yeye mnatuchukuliaje nyinyi eti?
Yaani sio alhamdulillah tena ni kuishi milele wanangu, si ndio?
Tusielewe. Oa nyinyi sikilizeni.
Nikwambia.
Hamna cha kuambia na mtu. Sisi tulikuwa hatuelewi tunapata wapi hela Kisinia Restaurant. Tumeamua tuchangishe changishe waliotoa 10,000 3,000 tuna njoni karibuni.
Wewe mwanangu, mimi unajua hela yangu ya uchungu mwanangu, nitazingua. Naomba hela yangu mwanangu. Mimi hela yangu ya uchungu.
Tuheshimu, kuwa na heshima bana.
Wewe kama unataka kula kula bwana.
Kuwa na heshima bana.
Kama unataka kula kula baba, sisi tumechoka bwana, njoni tule bwana. Ah, mpata idea. Wewe hapa mimi sifanye kitape mngeona kwa mtu ache. Wewe hapa kwa mkate wewe, mimi mke wangu wewe.
I wonder. Yeah?